I told them, if I die, if you kill me today, I will be remembered for over 200 years. So, but you?
Habari za hivi punde ni Rigathi Gachagua ameweza kufichua mazungumzo yake ya mwisho na Johanna Ngeno ambaye aliweza kufariki kutokana na ajali ya ndege siku ya jana kule kaunti ya Nandi. Je, janga hili lingeweza kuepukika? Lingeweza kuzuiliwa? Na kwa nini Murkomen yuko chini ya shinikizo hivi sasa?
The Honorable Johanna Ngeno is my great friend, and he is my political ally and a confidant, and he has been very close to me for a very long time. In Kisumu, he called me before I was hounded out of office, and he told me what William Ruto is planning, and he was very disturbed. And he felt that by Ruto doing what he intended to do, he would destabilize his own government. And I was in Kisumu, he came to see me. And once Ruto learned that he was coming to see me in Kisumu, he sent the National Intelligence Service to bag my room so that he can record the conversation between me and Johanna Ngeno. And we had a big discussion, and he told me what he was going through and the way he was being persecuted for fighting for the rights of the Kipsigis people. He told me that a plan had been hatched to remove me from office because I was also fighting for the interests of my community the way he was fighting for his community. And he told me he was opposed to it, and he felt the president would destabilize his own government, which has happened. And he said he would do whatever he needs to try to persuade him. And immediately the recording was taken to William Ruto. He was summoned, and he was thoroughly intimidated, and he was a very worried man. So when it came to the impeachment process, he came to see me and showed me messages that William Ruto had sent him, threatening him that if he doesn't impeach me, he would face dire consequences. And he was crying. He came at 2 a.m. in the morning. And I listened to him and I told him, the die is cast. Ruto has the numbers, he has bought everybody. Even if you don't sign that impeachment, it will change nothing. Instead of endangering you and your life and your family, just go ahead and sign. He signed with a lot of tears. The same happened to Mohammed Ali, the MP for Nyali. He was also thoroughly intimidated, and he shared me with the messages Ruto was sending them from the United States. Since then, I've been talking to Ngeno, and he has been under a lot of siege from Kipchumba Murkomen and Aaron Cheruiyot, trying to suppress his ambition to be the leader of the Kipsigis community. As late as last Sunday, we talked with Ngeno, and I told him I'll go through Bomet, and he did encourage me to go through Bomet. After I went to Bomet, I was well received. He called to thank me for articulating the challenges facing the people of Kipsigis community. We don't want to say anything, but we want to call for thorough investigations so that the truth can be known. The Kipsigis people have had many challenges. Anytime a leader has emerged to lead the community, he has faced challenges. Kipkalya Kones also died in a helicopter crash and was a great leader of the Kipsigis community. Johanna Ngeno has died in a crash. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior, and the family of Ngeno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations, because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ngeno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. Alternatively, if the president must keep Kipchumba Murkomen, who is responsible for creating violence in Kenya, the CS Kipchumba and PS Raymond Omolo are responsible for the violence that is going on in the country.
They are the ones who are supposed to protect the people of Kenya, but they are the ones unleashing violence. You have seen international criminals who have been slapped with sanctions by the United States have passports. These passports are being given by Kipchumba Murkomen, threatening the security of the country, the region, and the world. The RSF commanders are housed in Ruda, in a house guarded by the General Service Unit, and that is the work of Kipchumba Murkomen. The security of the country is under threat. The security of the region is under threat. And we are afraid that if Kipchumba Murkomen will be the CS Interior leading to the general election, he is going to create civil war in this country because he's the one responsible for violence. So if William Ruto cannot ask Kipchumba Murkomen to step aside, we ask that we get the Scotland Yard or the FBI to come and carry out independent investigations into the air crash that caused the demise of Johanna Ngeno. We want to send our condolences to his family and the people of Emurua Dikirr and the Kipsigis community and members of parliament. He was a great leader. He had great ideas. I have really lost a great friend, a confidant, a political soulmate, a man we shared many values and who had great ideas for this country. So those are the challenges that we have as a country, but will surmount somehow.
Ni kwa nini viongozi wa Kipsigis, kiongozi akijaribu tu kuinuka hivi kisiasa, aanze kuwika tu Kenya na anatoka Kipsigis, huyo kiongozi anafariki. Anafariki tu hivyo, kama tu sio ajali, kama sio nini, kifo ya ndege ndio hivyo. Sababu niseme hivi, tuliona Kipkalya Kones aliweza kufariki ajali ya ndege 208 hivyo, na alikuwa very powerful kutoka Kipsigis. Sasa tumeona Johanna Ngeno pia 2026 hivyo, ajali ya ndege amefariki hivyo.
Oi oi kumbavu kuruya sasa. Yaani ibwate ukiwa mtoto Kericho.
Lakini makumbavu waziri because you see tumetoka naye mbali sana. Ni mtu yangu huyu. Lakini sasa shida yake, shida ya huyu nataka kingpin na mimi sitaki kingpin.
Unajua Sudi.
Sasa hapo ndio tuna
Sasa kama wewe hutaki upeane ama namna gani? Unajua huyu wakati nikioa.
Sema wacha kusema wakati ukioa. Huyu alikuwa amekataa kuoa. Mimi ndio nimelazimisha afanye nini? Mimi ndio nimemtafutia, nimemwendea kutokuombea nini? Na iko kwa mtandao. Mimi nimemlipia Asiongee hapo anyamaze.
Johanna Ngeno amekuwa akitetea watu wa Mau Forest kule. Johanna Ngeno amekuwa mstari wa mbele kutetea watu mambo ya mashamba kule Narok. Johanna Ngeno amekuwa akitetea watu wa eneo bunge lake, na Johanna Ngeno amekuwa akitetea watu wa Kipsigis ili waweze kupata fair share kwa serikali.
People. Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaua watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who, nani mkubwa wenu? Nani mkubwa wenu? Wewe, nakuongelesha. Who is your boss? Yaani nyinyi, wewe ndio mkubwa. Mnaenda wapi sasa? Mkubwa wenu wako wapi?
According na vile Rigathi Gachagua ameweza kutamka kwa hiyo video yenye mmeweza kusikiza pale, na tena yaonekana waziwazi Rigathi Gachagua na Johanna Ngeno walikuwa wakiongea mara kwa mara, na hata Rigathi Gachagua ndiye alikuwa kiongozi wa kwanza Kutangaza kifo ya Johanna Ngeno hadharani akiwa kwa rally, akaweza kutangaza kifo ya Ngeno kule huyu Rigathi Gachagua. So ukijaribu kuangalia vile ameongea hivi, inaonekana wamekuwa wakiongea na conversation na huyu Rigathi Gachagua.
Sisi tunataka kuuliza uchunguzi kamili, kwa sababu tunajua huyo kiongozi amekuwa na pingamizi kali pale kwa Kipsigis, kwa sababu amekuwa kingpin ya Wakipsigis. We want to call for a very thorough investigation into the helicopter crash that has killed the Honorable Johanna Ngeno. Tunataka 1 minute of silence in honor of the Honorable Johanna Ngeno, mjumbe wa pale Emurua.
Tumeona wakati Rigathi Gachagua alikuwa na ziara kule Gusiland last week, ziara ya siku 3, tuliona Rigathi Gachagua na wandani wake wa opposition waliweza kupitia Bomet wakielekea Kisii. So wakati walikuwa wanaelekea kule, wakapitia Bomet, wakasimama area inaitwa Mulot. Huko Mulot, unajua Bomet Kipsigis ndio wengi kule. So akaweza kusimama pale. Tuliona vile watu wengi walikuja kumlaki Rigathi Gachagua. Na hapo watu wakawa wanaimba one term, one term, one term.
Gani? Wabunge wenu wote wamenunuliwa, hawaongei. Seneta haongei, wajumbe hawaongei. Sasa Riggy G atakuwa mtetezi ya Wakipsigis kwa sababu umedhulumiwa. Harambee! Haya, hapa ni one term. Hapa Mlot. Kweli? Mlot ni one term. Ate Mlot mnasemaje? Ate Mlot mnasemaje? Wangapi wanasema Mlot ni one term, one term, one term? Na sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Sisi tunataka wananchi wafanyiwe na watu wapate haki.
Na pia Rigathi Gachagua alikuwa amepanga tour ya siku 5 kule Rift Valley hivi karibuni, na watu wenye ilikuwa inadaiwa watakuwa wakijoin hiyo tour ilikuwa pamoja na huyu Johanna Ngeno, but sasa ameweza kufariki kama bado hajaweza kutimiza hiyo mambo na Rigathi Gachagua. So wache uchunguzi uweze kufanyika, serikali iweze kufanya uchunguzi ili tuweze kujua kipi kilijiri mpaka hiyo ndege ikaweza kuua watu 6, Johanna Ngeno akiwa mmoja wao, na ni kifo kibaya zaidi. Johanna Ngeno ingefaa aweze kufariki sasa hivi kwa sababu amekuwa kiungo muhimu sana hapa Rift Valley. Wacha uchunguzi uendelee, but tuliona hiyo area ya Nandi weather ilikuwa mbaya kabisa. Weather ilikuwa mbaya kabisa. Yenye hata pilot angeona tu vile hiyo weather iko, then wangetafuta tu means nyingine ya kusafiri kuliko kuforce. So wacha uchunguzi uweze kuendelea, Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema. Kumbuka kama hujaweza ku subscribe hii channel, please take your time subscribe, pia na kuomba uweze ku like hii video. Kwa sasa asante sana, tukutane kwa the next video.